Kusandiza Nyasaye kulitukira karono.
Wanashukuru jinsi Mungu amewatenda.
Sigira Nyasaye akohe bulamu.
Mungu amekupa uzima.
Gena kusandizi kabisa.
Tushukuru Mungu.
Chigira abeho wunde yegomba akali kuginga umukono mama asema,
Kuna mtu mwingine anatamania ainue mkono juu, lakini hawezeshwi.
lakini anyala dabe. Sandiza Youth Legion.
Anashukuru Youth Legion.
Abola yahula bandi babola.
Alisikia wengine wakisema
Harusi ni mukusu.
huyo ni mufu mtarajiwa.
Lakini Nyasaye yakora nti.
Mungu alimuondoa kule.
Sema haleluya.
Haleluya.
Na ibo sandiza kukede.
Wewe unashukuru kwa jambo gani?
Sandiza ku maisha ga Nyasaye akohe.
Shukuru kwa maisha Mungu amekupa.
Chigira Nyasaye akohe mieri 12 umali.
Yaani umemaliza miezi 12 umemaliza.
Wakuza kumuhiga gube musha.
Umekuja kwa mwaka wa 2025.
Chigira muhiga kwaduka kwezi 2000.
Yaani mwaka wa 2020.
Bandu babora zikompyuta ziza kugoma.
Yaani kompyuta zinaenda kuhakiwa zitagoma.
Batanga kuleta zisimu.
Wakaanza kuleta simu.
Kwali muzi ofisi zinde.
Walikuwa kwa ofisi zingine.
Bahandika bandu kuza kwigiza bandu simu chigira kompyuta ziza kusima.
Yaani wakajua kompyuta inaenda kugoma, haitafanya kazi kamwe.
Na lakini Nyasaye yali kisababu.
Mungu alikuwa na makusudi na lengo, hazikuzima kamwe.
Zikompyuta zasima da. Mundu yaromba yabolera sima.
Mwenye alitengeneza kama mwanadamu alijua mwisho wake.
Lakini Nyasaye yabola isimika da.
Mungu naye akasema haizi zima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yoyo karono.
Yako taa yako.
Bandu bakosa chimuhiga gufwe.
Mwaka jana tumechekwa, tukatamani kutenda jambo, lakini hukutenda.
Wegomba kuromba kindu. Lakini siwakora da. Lakini Nyasaye ambola.
Biblia Mungu inasema hii mstari huu, taa yako haijazima, bado inafaa iangaze.
Rubaso lwenero. Itayo yasima da. Ikiriho yena yake. Muhiga guno gulaka.
Yaani mwaka huu itaangaza.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema hiyo mstari.
Soma maandiko.
Maandiko inasema ya kwamba basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Yes.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye Samueli akasema, "Mimi hapa." Akamwendea Eli kwa haraka akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akasema, "Mimi sikukuita, kalale tena." Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, "Samueli, Samueli." Samueli akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akajibu, "Sikukuita mwanangu, kalale tena." Bwana abariki maandiko.
Amina.
Huyo ni mtumishi Samueli.
Yaani mtumishi wa Nyasaye Samueli.
Ukitafuta Biblia, tafuta katika Samueli wa kwanza.
Noenzi Evanjeli, Samueli wokhuranga.
Utapata sura ya 3.
Olanyola lubasho lwa 3.
Anza kusoma hapo.
Osome khurula henao.
Kwa sababu Eliya, wakati alikuwa ameanza kupofuka,
Eliya, nadaki khuba mubofu, bandu bachaka khukanakana, Itaya ya Eliya imali khusimikha.
watu walianza kufikiria, taa ya Eliya imezimika. Lakini Mungu alikuwa na kisababu.
Yesu yali nishibune.
Akajua ya kwamba Samueli bado atainuka tena kufanya kazi ya Mungu.
Samueli khandi alasinjila Alakhola ikasi ya Nyasaye.
Inaweza kuwa watu walikudharau, watu wakaona mwaka wako umeisha, watu wakaona mambo yako yameisha, Lakini mwaka huu taa yako inaenda kusimama.
Bandu bakhuchaya. Yaani mwika Bandu bakugabwa. Mwika kuno Itayo itabola.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo watu walifikiria, huyu amekuwa mzee, macho yameanza kuenda, kazi ambayo alitenda imeanza kuisha.
Bandu bakanakana, yakhuba musakulu, amachi moni Yaani
Lakini akajua ya kwamba kunayo mtumishi anakuja kusimama, huyu anaitwa Samueli, ataweza kuinuka tena.
namanya ndi khubere mutumishili Aliza kusinjila.
Haleluya!
Haleluya.
Taa yako inaweza kweli kweli zimika,
Itaya inyala khuba yasima.
lakini mwaka huu taa yako inaenda kusimama.
Mwika kwa 2025 Iliza khwakha.
Taa yako inaenda kuwaka.
Iliza khwakha.
Watu walikudharau mwaka ulioisha.
Bandu bakhudala mwika kwabere.
Ulipanga kufanya mambo yako, lakini Mungu hakufungua njia zako.
Bakhola mang'ana ko. Sikula zinjira Mwika kuno Nyasaye akhulanga.
Lakini mwaka huu Mungu anakuita sasa. Nyasaye akulanga.
Mungu anakuita.
Nolangwa nobere.
Unaitwa kama uko wapi?
Hautaitwa kwa dhambi,
Olangwa khumbwoni dawe.
hautaitwa kwa vichoo, kwa vitina, hautaitwa kwa uchoyo, hautaitwa kwa kuchukia watu wengine, bali utaitwa kwa msimamo wa Mungu, bali utaitwa kwa maombi.
Olangwa khumbitina dawe. Olangwa khumwimani mba. Khuchaya bandu mba. Olangwa khumusimamo kwa Nyasaye. Naube mwilisala.
Wakati watu wameomba wakasema ilikuwa usiku, Mungu akawakisha taa.
Bandu basali. Bali bunukhu.
Hata kama walikuwa ndani ya maombi, wengine walifikiria maombi imeisha, lakini yako inaenda kuinuka.
Nahamizita. Kale bali mulisala. Basubira lisala liwale. Lakini kutita khusinjira.
Mama, ulifika mwaka huu ukienda kuisha,
Wadukha mwika kutita khuwa.
ukasema mimi Mungu hata nitakuja.
Nyasaye samanyi mba.
Kijana, ulifika mwaka ikienda kuisha, ukasema mimi hata sasa ni kuisha kabisa.
Wadukha mundu mwika kutita khuwa. Inze ndakhwombola imana.
Lakini neno linasema ya kwamba taa yako inaenda kuwaka.
Ekandele Nyasaye bola. Itayo tita khwakha.
Bandu bakuzaraba sana,
Watu wamekudharau zaidi ya mno.
barora buli kindu, bayenga bindu kumwiga muzima, wanyola dawe.
Wakaona huna namna yoyote. Umetafuta vitu kwa mwaka mzima. Haujapata kamwe.
Lakini mwiga gwa karono kobe kutarehe 1, Mungu anatangaza ya kwamba taa yako inaenda kuwaka, unaenda kusimama imara, unaenda kuinuka kwa mwaka huu, mambo yako yanaenda kuwakishwa, yatasimama imara.
Mwaka huu tarehe 1 abola itita khwakha. Utita khusinjira. Utita khusinjira kumwika kuno. Itita khwamizwa.
Wale waliokudharau Mungu anaenda kusimamisha, wale waliokuchukia Mungu anaenda kusimama na wewe.
Alasinjira imara. Baya kudharawa. Atita khusinjikitsa. Bakhuchukia. Atita khusinjira nibe.
Angalia Mungu umuite wakati huu, Mungu anaenda kusimama na wewe.
Aenza Nyasaye. Umulange. Nyasaye alasinjira nibe.
Tusimame wote.
Sinjira.
Nyasaye yakizindi itaya muibe
Mungu awashe taa ndani mwako.
nuta mutebi
Kama huwezi muuliza, muulize Mungu.
lazima utebe Nyasaye ndikuleka rono ndikulekutanga kumuhiga kuzimbiri wa Nyasaye ola Nyasaye itaya yange yali nisima lakini manyi karono akwagize ta.
Siku ya leo, siku ya kwanza kwa mwaka, uje mbele za Bwana. Taa yangu ilikuwa imezimwa, lakini leo inaenda kuwaka.
Amini ujumbe mpya,
Yes. Yeah. Banyakusaya nanyibe.
aliye mwamini Mwana,
Bulanusuya. Ana uzima.
ningekuwa
Kuwa maskini, ijapo ningekuwa
ningekuwa mkosaji,
neno la
furaha la Mwokozi.
lina uzima. Oh, haleluya, amini.
Amini nakwambia,
Amini,
amini ujumbe mpya, aliye mwamini Mwana.
yeye mwamini Bwana ana uzima.
Nataka tuende mbele ya Mwenyezi Mungu.
Subira zidaka zitano zimbere Nyasaye.